Ibada zimezungumzwa nyingi sana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukitizama kwa makini ibada ya dhikr anapoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna tofauti katika kuitaja na ibada nyingine. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Jumu'a asema: فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Kisha akasema wadhkuru Allaha kathira, namtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na aya tuliyosoma katika suratul Ahzab, Allah alipoanza na innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, akataja wafanyi wa ibada aina mbalimbali, wasaimina wasaimat. Lakini alipofika katika kumtaja yeye akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Ilipofika ibada ya dhikr, ukilahidh utakuta kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amehimiza atajwe kwa wingi, na hizi aya zote zinazozungumzia dhikr katika Qur'an ziko kwa namna hiyo. Hata katika mahimizo ya kumtaja Allah katika ibada ya haji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataja fadhkuru Allah kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra, ay bal ashadda dhikra, bali mtajeni zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utakuta katika ibada zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha, ikifika ibada ya dhikr Allah ataongeza kathira Subhanahu wa Ta'ala. Hata Zakaria alipoamrishwa kumtaja Allah akasema wadhkur rabbaka kathira wasabbih bil'ashi wal ibkar, akahimizwa kumtaja kwa wingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna ibada ambayo ni sahali sana sahali sana kwa Muislamu kama ibada ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna isipokuwa ni haraka ya ulimi peke yake. Lakini ukitaka kujua kuwa mambo yote ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itizame ibada ya dhikr pamoja na uwepesi wake, ni wangapi ambao wadumu katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi kati yetu sisi ambao waweza kumuona mtu atembea yuko peke yake, lakini hakumbuki kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo. Aweza kutembea masafa marefu, hata mara moja aseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Sababu haya masala ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wepesi wa hii ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano akionyesha wepesi wa dhikr asema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi sana katika ulimi kutamka. Habibatani ila arrahman, maneno haya mawili yapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaqilatani fil mizan, maneno haya mawili ni mazito mno katika mizani ya amal ya mja siku ya kiyama. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Hebu jiulize kwa mfano hizi kalima subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, leo mimi na wewe tumezitaja mara ngapi? Leo tu, usiende mbali.
Tizama na wepesi wa hii kalima, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ukiwa peke yako umekaa, ulifanya mara ngapi dhikr ya kusema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim? Utakuta kuwa kuna upungufu mkubwa sana tunao sisi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pengine labda tukijua fadhila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikatutoa katika ghafla tuliyokuwa nayo, tukawa katika zumra na kundi la wale wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Ikiwa kuna zawadi kubwa na malipo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala anayompa mja anayemtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni haya: fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi nami nitawataja. Allah subhanahu wa ta'ala humtaja yule anayemtaja yeye. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaweka wazi zaidi ili yaeleweke katika hadith qudsi aliyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ana 'inda dhanni 'abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania mimi. Bimaana ukimdhania Allah uzuri utapata mazuri, na ukimdhania vibaya basi usijilaumu isipokuwa nafsi yako. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye mja wangu wakati anaponitaja mimi. Unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe kwa ilmu yake, akuona, akuhifadhi, atakunusuru. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsihi, mja akinitaja katika nafsi yake, mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Bimaana wewe ukisema subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala pia akutaja wewe kwa jina lako. Waonaje wewe? Watajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu ardhah, min qurra'i as-sahaba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Ubay ibn Ka'b, kisha akamwambia, amenijilia Jibril na salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameniambia nikufikishie wewe salamu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ubay ibn Ka'b akamwambia, ya Rasulullah, Allahu dhakarani, Allah anitaja mimi kwa jina langu mimi? Akamwambia naam, wewe amekutaja akaniambia nikupe hii bishara. Fabaka Ubay radhiyallahu anhu wa ardhahu farahan, akalia huyu sahaba kwa furaha. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala anitaja mimi? Lakini kuna njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakutaja wewe, nao ni pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapomtaja jua kuwa wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala na wewe pia akutaja. Kuna fadhila kama hii, kuna fadhila kubwa kama hii. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja katika watu waungwana waheshimiwa, kanitaja mbele ya watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mimi nitamtaja yeye kwa wale walio bora kuliko wale ambao amenitaja mbele yao. Maana atakutaja wewe mbele ya malaika. Alhadith.
Wa hadha almala hum almalaikatu alkiram, nao ni malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala wanapomtaja waja wake mbele ya watu, basi yeye huwataja mbele ya malaika wake. Kwa sababu hiyo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah alipotaja aya wala dhikrullahi akbar, qal dhikrullahi al'abda akbar min dhikri al'abdi lillahi azza wa jalla. Allah kumtaja mja wake ni kukubwa zaidi kuliko mja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka. Kwa hiyo wewe unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala akutaja wewe, na hii ni ghanima kubwa kwa wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Abu Nuaim والبيهقي في الشعب عن ثابت البناني عن رجل من العباد قال قال يوما لإخوانه, bwana mmoja katika watu wa ibada siku moja aliwaambia ndugu zake amekaa na wao, inni la a'lamu hina yadhkuruni rabbi, mimi najua wakati gani Allah yuanitaja mimi kwa jina langu. Qala fafazi'u min dhalika, wakashtuka wale watu waliokaa na yeye. Faqalu ta'lamu hina yadhkuruka rabbuk, wewe wajua wakati gani Mola wako akutaja wewe? Qala na'am. Qalu wa mata, atuambie wakati gani, wakati gani Allah akutaja wewe? Qala idha dhakartuhu dhakarani, nikimtaja Allah subhanahu wa ta'ala anitaja na mimi. Kwa tizama, huyu mja amefahamu kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurkum, na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Kwa ukitaka kujua wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala akutaja wewe, ni pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akutaja wewe. Na kwa kuwa mara nyingi mwanadamu huwa katika ghafla na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anapomwamrisha katika kumtaja yeye mara nyingi hukariri kuwa amtaje kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, kama ile faida tuliyotaja mwanzo. Anapoamrisha ibada ya dhikr, Allah subhanahu wa ta'ala afuatiliza kuwa atajwe kwa wingi. Na katika aya suratul Ahzab tulisoma wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima.